Karibu mtazamaji wa Elkunda TV. Kwanza unaweza kusubscribe ili kupata taarifa zetu wakati wote. Leo tunazungumzia mwanamke mjamzito, haswa wakati huu dunia inahangaika na janga la kimataifa la ugonjwa wa korona au virusi vya COVID-19. Walakini, ikiwa umeonekana na dalili zinazoashiria maambukizi ya virusi vya korona kama kikohozi kikavu au joto kubwa la mwili, kubanwa kifua na kupumua kwa shida, ni lazima ujitenge na wasiliana na daktari au mkunga wako kwa haraka. Vile vile, kwa wanawake wajawazito wenye matatizo mengine ya kiafya, wanahitaji kuwa makini zaidi na kukaa mbali na mikusanyiko ya watu, ikiwezekana kufikiria kujitenga, yani self isolation, kipindi cha ujauzito. Wanawake waliopata ugonjwa wa kisukari, aina ya ugonjwa wa kisukari ambayo ni matokeo ya ujauzito, wanatakiwa kuchukua tahadhari ili kupunguza migusano na watu. Kuwa mgonjwa wa kisukari wakati wa ujauzito ni kundi la hatari hata bila kupata virusi vya korona. Sababu, ugonjwa huu wa kisukari unaongeza ugumu wakati wa ujauzito na kujifungua. Zaidi ya hapo, viwango vikubwa vya sukari katika damu na kwa muda mrefu bila kutibiwa na kuangaliwa vizuri vinaweza kudhoofisha mfumo wa kinga zaidi. Kutokana na mfumo wa kinga unaobadilika badilika kila hatua wakati wa ujauzito, ni vizuri wanawake wasio na matatizo ya kiafya kuchukua tahadhari ili kukaa mbali na watu pale inapobidi. Kama ilivyo, wajawazito wengi wanaishi na wenzi wao au mara nyingine watoto ama mtoto. Ushauri huu ni mzuri kufuatwa ili kupunguza nafasi ya kuweka afya ya mjamzito katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya korona. Tahadhari hizo ni pamoja na kufanya kazi ukiwa nyumbani kwa wale wanaoweza, kataa mgusano wa aina yoyote na watu na epuka sehemu za mikusanyiko. Mwisho kabisa, ili kuwasaidia wajawazito kuwa na ujauzito wenye afya na kinga ya mwili nzuri katika kipindi hiki, ni nzuri kuzingatia mlo bora wenye madini chuma kwa wingi kama mboga za majani zenye kijani kilichokolea, samaki au mayai na madini ya folic ambayo yanapatikana kwenye maharage, kunde, maharage ya kijani na kadhalika. Bila kusahau vidonge vya vitamini vya kila siku ulivyoandikiwa na daktari wako vinasaidia pia.
Hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.